Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu tena katika ibada yetu ya leo, na neno letu la siku ya leo litatoka katika waraka wa tatu wa Yohana. Na kama tunavyojua, Yohana au waraka huu wa Yohana wa tatu huwa na sura moja tu. Kwa hivyo tutasoma kuanzia mstari wa 9 hadi katika mstari wa 11, na nitasoma. Naliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuzi juu yetu kwa maneno maovu, wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi wao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia kwa kuwatoa katika kanisa. Mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Hilo ndilo neno letu la siku ya leo. Bwana wetu asifiwe. Nataka tuangazie mtu huyu ambaye anaitwa Diotrefe. Na huyu Diotrefe alikuwa mtu aliyekuwa akitumika kanisani. Na Biblia imetuambia vizuri sana, au imetufundisha, imetueleza vizuri sana kwamba huyu Diotrefe alikuwa mtu muovu, hakuwa mtu mzuri. He was a bad man, a bad character in the church. Alikuwa mtu mbaya sana. Manake Biblia inasema ya kwamba yeye alipenda kuwa wa kwanza. Sijui kama mmeona mtu kama huyo. Mahali palipo na kikundi, ndiye anayejifanya kutaka kuwa wa kwanza na kuwa mjuaji sana. Na Diotrefe alikuwa mtu wa aina hiyo. Na katika makanisa yetu siku ya leo kuna watu pia wa aina hiyo, especially katika makanisa yetu ya Kipentekosto. Manake pale hakuna ule utaratibu ulioko katika makanisa mengine, mostly the mainstream churches. Kuna makanisa ambayo ni autonomous, kila kanisa linajitawala. Watu hawa utawapata pale. Bwana wetu asifiwe. Na ni watu wachafu, watu wanalolichafua kanisa lake Kristo. Wacha tuangazie huyu mtu ambaye aliitwa Diotrefe. Diotrefe alikuwa na sifa mbaya sana. Kuna maneno au kuna mambo matatu ambayo au manne ambayo manne matano hivi ambayo sifa ambazo zilikuwa ni mbaya sana ambazo yeye alikuwa nazo. Jambo la kwanza, yeye alipenda sana kuwa mtu wa kwanza pale kanisani kibelebele, mtu wa kwanza, mjuaji. Yeye ndiye anayejua kila kitu na ndiye aliyetaka kuwaongoza wengine, na huyo ndiye aliyekuwa Diotrefe katika kanisa moja. Inasemekana pengine kule Efeso, katika kanisa moja ya kule Efeso. Jambo la pili, alikuwa yeye hamkubali Yohana pamoja na wenzake. Huyu Yohana alikuwa ni nani? Huyu Yohana alikuwa ni yule ambaye alikuwa ni mitume wake Mungu, wake Yesu. Yaani mitume aliyependwa na Yesu kulingana na kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana. Mitume au mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu ndiye huyu ambaye alikuwa hawezi akakubalika katika kanisa ambalo Diotrefe alikuwa anatumika. Na huyu Diotrefe hakika alikuwa ni nani? Je, alikuwa askofu? Je, alikuwa pasta?
Alikuwa reverend? Alikuwa mitume au apostle? Alikuwa mwinjilisti au alikuwa mtu wa kawaida? Biblia au Yohana katika waraka wake huu wa tatu, yeye hajatuambia huyu mtu alikuwa na cheo gani katika kanisa lile. Kwa hivyo huenda akawa alikuwa ni mshiriki tu wa kawaida. Hatujui, pengine alikuwa ni mchungaji au pengine alikuwa ni pastor, hatujaelezwa vizuri. Lakini alikuwa mtu aliyekuwa na roho mbaya, mtu aliyekuwa na roho mbaya, roho chafu. Kwa hivyo yeye alikuwa mtu wa kupenda kuwa wa kwanza pale kanisani. Jambo la pili, yeye hakumkubali Yohana. Yohana ambaye tunamjua, mitume, mwanafunzi wa Yesu na mitume wa Yesu. Yohana aliyepikwa kwa chungu, hata si kupikwa bali kukaangwa kwa mafuta, lakini yeye hakuiva. Yule Yohana ambaye alitolewa, ambaye alihamishwa na kupelekwa katika kisiwa cha Patmos. Huyu ndiye yule ambaye alikataliwa na huyu Diotrefe. Na hiyo inaashiria kuwa Diotrefe alikuwa ni mtu aliyekuwa na sifa mbaya sana. Wacha tuone. Jambo la kwanza, alikupenda sana kuwa mtu wa kwanza. Jambo la pili, yeye hakumkubali Yohana pamoja na wenzake. Na tunajua Yohana alikuwa nani na alitembea na kina nani. Yeye alitembea na mitume wengine. Jambo la tatu, yeye hakuwakubali au yeye alisema maneno maovu kuhusu Yohana na wenzake. Alisema maneno machafu kumhusu Yohana pamoja na mitume wenzake au pamoja na wale aliotembea nao katika kuhubiri Injili yake Kristo. Jambo la nne, yeye aliwakataza washiriki wengine kuwakaribisha mandugu na madada ambao walikuwa ni Wakristo waliopenda kuingia pale au waliopenda kuingia kanisani, wale ambao wakiwa ni wageni, wageni wowote, kama vile alivyo yeye mwenyewe mkataa Yohana. Kwa hivyo pia wale waliokuwa kanisani ambao tunawaita washiriki na wale ambao pengine walikuwa ni wanakomiti pale kanisani, aliwakataza kuwakaribisha wageni kanisani. Jambo jingine, yeyote aliyefanya hivyo alimfukuza kanisani. Sasa hakika hatujaelewa huyu Diotrefe alikuwa ni nani. Hatujui kama alikuwa mchungaji, hatujui kama alikuwa mshiriki pale kanisani, au hatujui kama pengine alikuwa ni chairman katika komiti ya kanisa lile, hatujaelezwa. Lakini nataka tuone picha ambazo wakati mwingine huwa nazo pale kanisani. Pengine ni kiongozi au pengine ni mwenyekiti wa komiti pale kanisani, na yeye anakuwa mkali sana kwa watu, anakuwa mkali kwa mchungaji, anakuwa mkali na hata kwa wenzake. Pengine anaweza kuwa ni mchungaji na yeye anakosa kuwakaribisha wachungaji wengine wa dhehebu lake pale kanisani mwake. Pengine anakataa kusimama wima pale kanisani na kuwahubiria wengine neno ambalo linafaa pale kanisani. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuangazie mtu ambaye analichafua kanisa la Kristo. Yohana pale kumalizia 11 anasema hivi: yeye atendaye kulingana na yeye atendaye mema, yeye anamjua Mungu, na yeye asiyetenda mema, yeye hamjui Mungu. Kwa hivyo mtu kama huyu ambaye aliitwa Diotrefe, ambaye aliwadharau mitume na kuwadharau Wakristo wengine na kuwakataza kutembelea lile kanisa, yeye Anaambatanishwa na huyu mtu ambaye inasemekana yeye hamjui Mungu. Kwa hivyo pia pale kanisani watu ambao wana tabia kama hii ya Diotrefe, ya kuwashutumu washiriki wengine, ya kuwatusi washiriki wengine, ya kuwakataza na kukataa kuwakaribisha watumishi wa Mungu, yeye hamjui Mungu. Manake anayemjua Mungu ni yule anayetenda mema. Kwa hivyo Wakristo wenzangu, tujitahidi kufanya mema, tujitahidi kutenda yaliyo mema, haswa wakati tunapoingia pale katika nyumba ya Mungu. Tuwe watu wanyenyekevu, tuwe watu wanaowapenda wenzetu, tuwe watu wanaowakaribisha wageni pale kanisani. Manake kanisa si la mchungaji, kanisa si la mwenyekiti, kanisa si la kamati ya kanisa, kanisa ni lake Kristo. Kumbuka ya kwamba Kristo mwenyewe alisulubishwa msalabani, alikufa msalabani kwa sababu ya kanisa. Kwa hivyo usichukue hilo kanisa kama mali yako. Usilichukulie lile kanisa kama your property. Usiwachukulie kama wale washiriki kama your property au watu wako. Hawa ni watu wa Mungu, si watu wako. Usiwe kiberebere pale kanisani. Usikubali kujiingiza katika mambo ambayo yanaweza kukuletea mabaya. Nikimaliza, nataka kukueleza kisa kimoja ambacho kilitokea katika kanisa moja. Mzee mmoja akawa mwenyekiti pale kanisani, na akawa sasa yeye ndiye atakayekuwa akipanga mipango yote au taratibu zote pale kanisani. Na unajua alifanya nini? Jambo la kwanza, alimkataza mchungaji kutekeleza wajibu wake wa kulihubiri neno, na akaanza kuwachagua watu wengine pale kanisani. Ikawa sasa ni kama hakuna mchungaji, na kwa hivyo mchungaji kwa kukosa kutaka pengine vita na mabishano, alirudi pale chini akaketi, na akawa anaketi na washirika wengine, na huyu mzee akawa sasa anawachagua wale watakaohubiri. Kwa hivyo kila siku ya Jumapili kulikuwa na yule aliyekuwa anateuliwa kuhubiri pale kanisani. Ikifika zamu ya mchungaji, Jumapili hiyo anahubiri. Lakini siku moja huyu mzee alipokuwa anapanda pale katika madhabahu, aliteleza na kuanguka na kuvunjika mguu. Alipoamuka na kujaribu kurudi kuingia kwenda pale tena, akaanguka na akavunjika mguu wa pili, na akawa sasa hawezi akapanda pale madhabahuni. Kwa hivyo ilibidi sasa achukuliwe apelekwe hospitali. Na kama unavyojua mtu ambaye amevunjika miguu, sijui kama umewahi kwenda pale hospitalini na kuona vile wanavyo miguu yao inavyowekwa. Inawekwa pale juu, anakaa kama miguu iko juu na yeye ako chini. Na yule mzee aliwekwa pale, na hata siku moja ilipofika ikawa sasa amemuita mchungaji aje kumwombea. Na alipokuja alimwambia, kuanzia leo tafadhali mchungaji, chukua kazi yako, na mmeona makosa yangu, nilifanya makosa nikakuondoa katika madhabahu ambayo wewe mwenyewe umetawazwa na kuwekwa pale ili uweze kuwatumikia watu kama mchungaji. Kwa hivyo kazi yako nakurudishia, na mimi naomba msamaha kwako na pia kwa Mungu Baba. Kwa hivyo tusichezee madhabahu yake Mwenyezi Mungu, tunaweza kujipata pabaya. Kwa hivyo tutamani kuwa watu wema, tuwe watu wanyenyekevu, tuwe watu wanaolifuata neno lake Mwenyezi Mungu kulingana na jinsi lilivyo.
Kwa hivyo Mungu wetu awabariki, awatendee mema na azidi kuwabariki kila wakati. Shalom.